Unapoingia kwenye mahusiano na mtu lazima ujue naolewa na nani.
Vijana ambao wanaogopa ndoa na mabinti wanaogopa ndoa na wameshafika umri, wengine umri umepitiliza, unawaambia kitu gani?
Ukipenda masikio yanaziba, macho hayaoni. So sometimes yale mapungufu ambayo wengine wanayaona wewe huoni.
Kwani simu ina shida gani kwenye ndoa? Kwani kuna shida eti mtu akishika simu ya mwenzie?
Ni dhamana kubwa ya kujenga au kubomoa ndoa ni mtoto, ni mwanamke.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Habari yako mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo ni siku nzuri sana, nimepata fursa na nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Oscar Cosmas au the Capital O mwenyewe kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifahamu kutoka kwake kama mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo siku ya leo bwana, kuna namna, kuna jambo ambalo tunakwenda kulifahamu kutoka kwake, lakini cha msingi usisahau kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram, Facebook, mitandaoni kote. Usisahau kutufuatilia kwa jina la Swahili Gospel TV. Kama unajua kawaida yetu Swahili tuko kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za waimbaji, wachungaji, watumishi wa Mungu na kila kitu kinachohusiana na industry ya gospel. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Okay. Mtumishi wa Mungu, kwanza kabisa wewe umekuwa muda mrefu sana pia katika tasnia ya utumishi wa Injili mpaka siku ya leo. Kuna vitu vingi sana, changamoto nyingi sana ambazo umekutana nazo. Tunatamani kwanza kabisa kufahamu changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukasema kwamba huyu ni shetani mzima mzima, ukaona kabisa huyu ni shetani ananijaribu. Kwa sababu pia tumeona hata kwenye Biblia kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao pia walijaribiwa kwa namna moja au nyingine. Labda kwa upande wako hili swala limekaaje?
Amina. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu na anayetutazama. Namshukuru Mungu kwanza kwa ajili yako, kwa sababu kama ulivyosema ni mtu namshukuru Mungu amenipa neema. Nimemtumikia Mungu sasa, naweza kusema kuna muda sasa. Umeanza kwa kuuliza swali moja kwa moja la changamoto. Changamoto ambazo niliwahi kukutana nazo na nikasema kwamba ni shetani, naweza kusema hapana, kwa sababu si kila changamoto ni shetani. Ziko ambazo zinaweza kusema ni shetani na ziko ambazo sio shetani, bali ni kusudi kabisa la Mungu ambalo Mungu anaruhusu mtu apitie changamoto ili aweze kuinuliwa imani ama utukufu wake Mungu uweze kuonekana, kwa sababu kukua kwetu kunatokana na michakato, na kila hatua ambayo Mungu anatupitisha ndizo tunaita changamoto. Kuna mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, na si kila wakati mapenzi ya Mungu katika maisha yetu yanakuwa ni katika namna tutafurahi. Kwa mfano ulivyosema wakati wa Ayubu, Ayubu unaona anajaribiwa, lakini kujaribiwa kwake kuna mapenzi ya Mungu, kuna kuruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo Ayubu anapita mahali ambapo kwa macho ya damu na nyama ni changamoto, ni jaribu, lakini kwa macho ya rohoni ni utukufu kwa Mungu, ni heshima kwa Mungu, kwa Ayubu kupita mahali anapita. Kwa hiyo mahali ambapo nimekuwa nikipita mimi mara nyingi sipendi kuona kuwa ni shetani, kwa sababu naamini hakuna linalotokea kwenye maisha yangu ambalo Mungu hajaruhusu, hata kama ni shetani mwenyewe analifanya, maana Mungu anakuwa ameridhia niweze kupita hapo. Yeah.
Vizuri sana. Utumishi wako umeanza muda sana. Labda kuna vitu gani ambavyo kama changamoto sasa kwenye utumishi, vipi ambavyo ni changamoto tu za kawaida ambazo zinatokea? Kwa sababu kuna kijana ambaye anakufuatilia, anatamani na yeye awe mtu fulani katika tasnia ya Injili, na labda hajui ukitaka kuwa mtumishi kama tunavyoona watumishi nyinyi, tunatakiwa tupitie nini? Ndio maana mwingine unakuta akianza kidogo tukaanza tukusemwa kidogo, mimi huduma siwezi, mimi sitaki, huu wito siutaki, kama mbonye ndo haya mimi siwezi. Na kuna namna nyingine kama hizo. Labda una kipi cha kumwambia mtu ambaye anatamani kuwa mtumishi wa Mungu?
Sawa. Mtu yoyote anatamani kumtumikia Mungu kwa usahihi lazima akubali kulelewa. Mtu yoyote kabla hajawa kiongozi analelewa kuwa kiongozi. Kwa hiyo utumishi ni kuongoza kondoo au kuongoza watu ambao Mungu amekuamini. Kwa hiyo ili kufikia kuwa na utumishi mzuri, kwanza kubali kuelelewa. Kwenye kulelewa kuna kujifunza. Unaona wakati wa Joshua kabla ya Mungu kumwamini Na kuwa kiongozi kwa wana wa Israeli, Yoshua alilelewa kwenye miguu ya Musa. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri au uwe mtumishi mzuri ambaye hata ukikutana na changamoto katika utumishi wako, lazima uwe na msingi mzuri wa malezi. Uwe na msingi mzuri wa kulelewa. Kwenye kulelewa kuna kujifunza juu ya wale wanakulea, na uwe ukubali. Watu wengi leo hawataki kulelewa. Vijana wengi hawataki kuonywa, kwa sababu kwenye kulelewa kuna kuonywa. Bwana, ili usifanye, ili fanya, ili fanya, ili hapana. Kwa hiyo kwenye kulelewa kuna kushepiwa, kuna kutengenezwa, kuwa mold. Kwa hiyo tukubali kwanza msingi wa kuwa na huduma nzuri, uongozi mzuri na kuwa mtu ambaye ni mtu sahihi katika jamii. Kwanza tukubali kukaa kwenye msingi wa kulelewa. Tukubali kulelewa na Mungu, tukubali kulelewa na watu ambao Mungu ameweka katikati yetu au mbele yetu, ili tuwe watu wazuri na watu sahihi katika kufanya kazi ya Mungu.
Vizuri sana. Umezungumza jambo zito kwa kweli, kulelewa. Na ndo wengi kiukweli hatutaki kabisa hata kusikia masuala ya kulelewa. Tukija sasa kwenye eneo la uimbaji, kiujumla tu ni kweli kwamba waimbaji wengi kwenye swala la kulelewa hawataki. Na hata ukimuuliza leo hii mwimbaji baba yako wa kiroho ni nani, hajui, kwa sababu anasali kila kona na kila anapofika anasema wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu, kila anakoenda hivyo hivyo. Natamani kufahamu kwenye sekta ya waimbaji, ingawa pia kwenye watumishi pia ipo hiyo. Kwenye waimbaji, hivi mwimbaji asipolelewa au mtumishi asipokuwa na baba wa kumkanya, athari gani anazipata?
Biblia inasema kimwingiacho mtu hakimtii mtu unajisi, bali kile kimtokacho. Huwezi kutoa kitu sahihi kama hujala kitu sahihi. Ili mwimbaji awe na uimbaji wa nyimbo za Injili, hapa nafikiri tunazungumzia nyimbo za Injili, kwa sababu ndio inaitwa nyimbo za Injili. Ili uweze kutoa uimbaji utakaohudumia watu, lazima wewe pia umekula kitu sahihi. Sasa mwimbaji au mtumishi wa Mungu anapokosa malezi sahihi, anapokosa kula chakula sahihi, hawezi kutoa kitu sahihi kwa watu wanaowahudumia. Kwa waimbaji ni wasihi na ni waombe kwamba hakuna namna utakuwa mwimbaji mzuri wa nyimbo za Injili. Sio tu nyimbo, nazungumzia nyimbo za Injili. Huwezi kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili utakaimba nyimbo zitakazoponya watu, zitakazowafungua watu, zitakazowafariji watu, kama haumjui yule ambaye ni mponyaji, kama haumjui yule anayewafungua watu, kama humjui yule anayewafariji watu. Kwa sababu wewe ukifarijiwa kwa usahihi na yule ambaye ni mfariji wa watu, itakuwa rahisi wewe kuwafariji wengine. Wewe ukiponywa ukamuona amekuponya kwa usahihi, yule anayeponya watu anaitwa Jehova Shalom, akikuponya kwa usahihi, wewe utakuwa na uwezo wa kuwaponya wengine. Wewe ukifunguliwa kwa usahihi ukajua anayewafungua, utakuwa ni rahisi wewe kuimba au kuhubiri mahubiri au kuimba wimbo utakaoweza kuwafungua watu kwa wepesi. Kwa hiyo tusiondoke kwenye msingi, ili tuwe watumishi wa Mungu sahihi, ili tuwe waimbaji tukaweza kuimba nyimbo nzuri na za kufungua watu, lazima tukae kwenye msingi wa kile ambacho tunakula. Mtoto anayekula kwa usahihi na mtoto asiyekula kwa usahihi, ukiwaona unajua tu. Nikimsikiliza mwimbaji wa nyimbo za Injili aliyelelewa vizuri kwenye misingi mizuri na mwimbaji ambaye hakai kwenye misingi mizuri, unajua tu, kwa sababu mtoto aliyekula vizuri atakuwa na afya, atakuwa na nguvu, atastahimili. Lakini mtu ambaye hana malezi mazuri, hana chakula kizuri, pale changamoto zinapotokea ndio wale unasikia anaweza kapanda tu pap, akakaa, alafu ghafla ya, kwa sababu hakuwa na chakula sahihi.
Kashuka kapotea.
Ukiwa na chakula sahihi, manake pale upepo, dhoruba na mawimbi vitakapovuma katika utumishi wako, kwa sababu huo ni utumishi, na kwa sababu ni utumishi una vita. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, ukikaa vizuri katika kula na kushiba cha Mungu, utakuwa na nguvu ya kustahimili pale dhoruba na upepo na kila mawimbi yatatokea. Shetani atakapoinuka utakuwa na stamina. Lakini akiinuka na kukuta uko dhaifu, hujala au huna mahusiano mazuri na Mungu, ndio wale unasikia mtu yuko kule, alafu ghafla muda mfupi kapotea mjini, kapotea kwenye soko.
Kabisa. Umeongea vizuri. Natamani kufahamu kuhusiana na swala zima la zawadi. Hivi wewe mtu akikupa zawadi unapokea, yani unalichukuliaje? Kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya watumishi wamekuwa wakipewa wengine zawadi, mwingine kapewa nyumba, mwingine kapewa gari, mwingine kapewa nini. Basi na sio tu labda mtumishi mwenzio, kuna mwingine unakuta tu mdau kabarikiwa anakupa. Ila pia tumekuwa tukiona kwenye haya mambo haya watu wanasema kwamba oh, ukiona mtumishi mwenzio kakupa zawadi ujue kashakupiga hapo na kitu kizito, kashachukua vitu vyako, umebaki uko hauna tena chochote, hauna mafuta, hauna nini, kashavichukua. Wewe unazungumziaje kuhusu zawadi? Na labda mtu akikupa zawadi na ukajua kabisa huyu mtu kanipa hii zawadi kwa ajili ya lengo fulani, aidha la kuchukua mafuta yangu au la kuchukua vitu vya kimungu vilivyopo ndani yangu, unafanyaje?
Sawa, nafikiri tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanaishi kwa mashaka na wasiwasi. Yeah, it's like tunaishi kwenye ulimwengu ambao mtu haamini mtu mwingine. Lakini niseme kwa sisi ambao tumeokoka na kwa sisi ambao tunamcha Mungu, Biblia inasema Warumi sura ya 8:13 kwamba waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ukiwa umeokoka, tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu, na mambo yote uyatende kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usiyatende kwa akili zako wala kwa hisia zako wala kwa mawazo yako. Ni kweli ulichosema, zawadi au kupewa vitu, kwa mfano labda sadaka. Kibiblia ziko zawadi au sadaka unatakiwa kupokea na ziko zawadi au sadaka upaswi kupokea, kwa sababu katika kupokea unachokipokea huwa kuna kuambatanishwa na roho ya yule anayekupa. Kwa lazima uwe makini, lakini uwe katika roho, ni nini unapokea, ni nini hupokei. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna habari ya mtu anaitwa Naamani. Naamani na Elisha. Elisha alikuwa ni nabii, ni mtu wa Mungu. Naamani alienda kwa Elisha ili aweze kuombewa apone ukoma. Lakini Naamani alipofika pale na kuhudumiwa, alipona kweli kama ambavyo alienda akitaka kupona. Lakini baada ya kupona, Naamani akataka kumpa Elisha zawadi au sadaka kwa ajili ya muujiza ule, kwa ajili ya ile baraka aliyoipokea. Lakini tunaona Elisha alikataa ile zawadi. Alikataa ile dhahabu, fedha na kila kitu ambacho alimletea. Kwa nini alikataa? Kuna sababu kama mbili au tatu. Jambo la kwanza, sadaka zile zilikuwa zinatoka kwa mtu ambaye sio mcha Mungu. Yeah, alikuwa sio mcha Mungu ambaye ni Mungu wa Elisha. Jambo la pili, sadaka zile zilikuwa zinawakilisha pride, kiburi cha nani, cha Naamani. Ukisoma vizuri pale utaona kwamba Naamani kama Elisha angepokea, basi thamani ya muujiza ambao Elisha ameutenda kwa Naamani isingeonekana.
Umezungumza vizuri sana. Natamani sana kuweza kufahamu kuhusiana na swala zima la waimbaji wa nyimbo za Injili. Au inawezekana ikawa muimbaji anafanya kazi ya Mungu, lakini labda hela ya video au pesa ya audio, yani kuna namna anazipata sio kwa njia sahihi, lakini akishazipata anafanya kazi ya Mungu. Au unakuta mchungaji labda ana ndoto zake za kufanya kitu fulani hivyo, lakini kuna namna anapata zile pesa sio kwa nia njema, sio kwa njia za Mungu, lakini nia yake ni nzuri kabisa, afanye kazi ya Mungu. Kuna shida yoyote? Mtu akienda akahongwa huko milioni 20 akaja kufungua kanisa, kuna tatizo lolote? Na akafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa ikaenda kama inavyotakiwa?
Mtumishi wa Mungu Judith, kila kitu ni msingi. Alafu haimaanishi kufanya kazi ya Mungu na ukaona matokeo kwamba Mungu amekukubali. Sometime Mungu huwa anafanya kwa ajili ya jina lake, ili kwamba wale wanaosikiliza na wanaokuamini wewe, yani wanaomwamini Mungu kupitia wewe, wasipotee. Kwa sababu kumbuka, Mungu ni mfanyabiashara kama hujui. Our God is a businessman. Ndio maana shughuli zake, amini mafundisho yake anayafundisha katika namna ya kufanya biashara. Mungu ni Mungu, anapenda faida. Toka ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo utaona hata uumbaji wake, unaona ukipanda mti baada ya muda unazaa matunda. Ukifuga kuku mmoja baada ya muda kuku anakuwa 6 7. Kwa nature ya Mungu ni Mungu anapenda faida. Kwa hiyo Kufanya kazi ya Mungu na ukapata matokeo haikuqualify kwamba Mungu amekukubali. Musa aliupiga mwamba na Mungu akimwambia asiupige. Mwamba ulitoa maji, ingawa hakufuata maelekezo, lakini Mungu angelimkataa Musa. Okay, labda niweke kidogo hivi. Wakati Mungu anampa maelekezo Musa ya namna ya kuwapatia wana wa Israeli maji, mara ya kwanza alimwambia aupige, akaupiga mwamba ukatoa maji. Mara ya pili Mungu alimwambia Musa, uambie mwamba usiupige mwamba. Musa akapiga, akafanya kama alivyofanya mara ya kwanza. Unajua maana yake nini? Alimsulubisha mara ya pili Yesu. Wakati Yesu alitaka kusulubishwa mara moja. Pamoja na kwamba hakufanya kwa maelekezo sahihi ya Mungu, lakini bado matokeo yalitoka. Maji yalitoka, ingawa hakuambia alipiga. Lakini kwa dhambi hiyo peke yake, kwa kuto kusikiliza yale maelekezo, Mungu alimwambia hutaenda Kanaani. Kanaani utaiangalia tu, na watu hawa ni Joshua ndiye atawapeleka na sio wewe. Kwa kama ulikuwa hujui kwa nini Musa hakuenda Kanaani, ni kwa sababu hakufuata maelekezo ambayo Mungu alimwambia. Mara ya kwanza alimwambia upige mwamba, ukawapa maji watu wakanywa, wakaendelea na safari. Mara ya pili walipotaka maji, Mungu akamwambia this time usipige, uambie. Musa hakuwaambia. Musa aliambia akapiga na kupiga. Ikawa ni kosa na Mungu akamzuilia kwenda Kanaani. Kwa hiyo matokeo ya kazi ya Mungu unayoifanya yasikugarantii kwamba Mungu amekukubali. Ndio maana Yesu akasema wengi watakuja wakisema Bwana Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako.
Lako ndio.
Lakini atasema tokeni kwangu kwa maana sikuwahi kufanyaje?
Siwajui.
Kwa signs za Mungu, yani Mungu kujidhihirisha ukafanya miujiza, watu wakakufuata, haikupi guarantee kwamba utaenda mbinguni.
Watu wakapona, watu wakakujalia.
I'm sorry, ni Biblia.
Kwa kweli.
Kwa wako ambao watafanya miujiza, watafanya matokeo, lakini haikupi guarantee ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anafanya sio kwa sababu yako, anafanya kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya wale watu asiwapoteze, awapate, lakini at the end of the day ana deal na wewe. Kwa hiyo pamoja na kuwapeleka wengine mbinguni, na sisi tujue kwamba tuna nafasi ya kuendelea kutengeneza. Ndicho Paulo alisema, asema kwamba nisiwe wa kuwashuhudia wengine na kuwapeleka wengine mbinguni, alafu mimi nikabaki. Kwa hiyo tusiishie tu kwamba tunapeleka wengine, tunahubiri, tunaombea, tunaona Mungu anafanya, alafu tunafikiri na sisi Mungu ametukubali. Kwa hiyo usiende kufanya vitu vya giza, usiende kutenda dhambi, alafu unakuja unapanda madhabahuni, unaona kama miujiza ambayo inatokea, au mwimbaji wa injili unaenda mambo mengine unafanya, alafu unakuja unaimba, unaona kama watu wanapokea, ukafikiri kwamba kumbe Mungu anakubaliana nayo yafanya, kumbe Mungu it's okay, what I'm doing is fine. No, Mungu anaweza akakutumia na bado mwisho wa siku wewe anayekutumia ukaenda jehanamu. It is possible biblically. Yeah.
Hapo inabidi tuwe makini jamani. Yaani lazima tuwe makini kwa sababu kuna watu tunajitia moyo sana. Nasema mimi watu wengi wameokoka kupitia mimi. Kwa hiyo lazima tu Mungu atanionea huruma. Kumbe sio hivyo. Okay, wakati tunaelekea ukingoni, natamani sana kufahamu Oscar Cosmas maisha yake ya kawaida kabisa ni mtu aina gani? Maana unajua kuna watu wengine tukiwatazama watumishi hivi, alafu tukiwakutana nao mtumishi hata anakunywa juisi hapo chini, tunamwangalia sema anatenda dhambi huyu mtumishi. Mbona pale kasimama sio sehemu ya utukufu kabisa pale. Kuna namna tunataka tukiwaona watumishi wa Mungu tuwakute kanisani tu. Tukiwakuta maeneo ya beach tunasema haya sasa kasha kengeuka huyu. Oscar ni mtu aina gani?
Oscar ni mtu anayempenda Mungu, lakini ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Ana mapungufu, anakosea pia. Si kwa sababu anafanya sahihi. Kwa anampenda Mungu, lakini ni mwanadamu anayekosea kama wengine wanavyokosea. Lakini nimezungumza ni mwanadamu kwa maana ya kwamba bado naishi kwenye dunia hii. Kwa kuna yale ambayo nitayafanya kama mwanadamu, nitaenjoy kama mwanadamu nikiwa hapa duniani, lakini ikiwa natarajia uzima wa milele. Lakini pia Oscar ni baba wa watoto watatu na ni mume wa mke mmoja. Yeah.
Sawa, sasa tukija huko kwenye masuala ya mume wa mke mmoja isee, mambo ya ndoa, mtumishi wa Mungu najua umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na pia kuna vitu vingi sana, changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Mimi natamani kufahamu, kuna vijana wanaogopa kabisa kuoa. Yaani kijana anasema we nikaoe ili nichanganyikiwe, au binti anasema nikaolewe ili sijui nipitie vitu fulani na fulani, kwa sababu kutokana na ile picha ambayo sijui watu wanayo picha fulani hivi, ukiwa kwenye ndoa lazima hivi lazima. Wakati tunafahamu kwamba kama mtu umemchagua mmoja na mmependana, sidhani kama kuna vitu vibaya vya kushindwa watu kukaa sawa. Natamani fahamu kutoka kwako, vijana ambao wanaogopa ndoa na mabinti wanaogopa ndoa na wameshafika umri, wengine umri umepitiliza, unawaambia kitu gani?
Sawa, kwanza lazima tufahamu kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, na kila kitu ambacho ni mpango wa Mungu basi tarajia kutakuwa kuna mpango wa shetani wenye kupinga ule mpango wa Mungu. Lakini hilo lisituogopeshe kwa sababu ndoa sisi sio waasisi. Sisi tunafanya kuishi mawazo ya Mungu, tunafanya kuyaishi maono ya Mungu. Kwa hiyo kama tukijua kuwa ndoa ni mpango wa Mungu, basi lazima kutakuwa na vita. Lakini jambo la pili, ili tuweze kuishi kwa usahihi katika maisha yetu, tujitahidi sana kuishi kwa mtazamo wa kimungu na sio mtazamo wa mwanadamu. Ili ndoa iwe ndoa sahihi na ndoa nzuri kwako, jitahidi sana kuishi ndoa yako katika mtazamo wa kimungu na sio mtazamo wa dunia, kwa sababu ndoa haikutokana na dunia, ndoa imetokana na Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuiishi vizuri, iishi kutokana na mtazamo wa kule ambako ni asili yake. Na ukiishi kwa mtazamo wa dunia, wakati nature ya ndoa sio dunia, sio, unanielewa? Yaani wazo la ndoa sio la namna ya dunia, lakini wewe unataka uiapply ndoa kwa kanuni za dunia. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ili tuishi vizuri katika ndoa, lazima tuangalie nature ya ndoa ni nani, ni wapi, basi tukatafute kule maelekezo sahihi. Kwa kijana, ili aolewe na mume sahihi, lazima apate ufahamu wa kutosha ndoa ni nini, anakusudia kuingia kwenye ndoa, ndoa ni nini. Kwa turudi watumishi wa Mungu sisi, turudi kwenye kuwafundisha mafundisho sahihi vijana. Kama nilivyosema mwanzo, maandalizi, malezi, tuwafundishe watu ndoa ni nini. Lakini jambo la pili, pamoja na kwamba ndoa ni nature na ni wazo la Mungu mwenyewe kutoka mbinguni, lakini wanaokuja kuyaishi yale mawazo, kuishi ile ndoa ni wanadamu. Na kama ni wanadamu, manake ni wenye mapungufu. Hutaenda kuolewa na malaika, hata hutaenda kuoa malaika. Ukishajua kwamba unaenda kumuoa ni binadamu, na neno binadamu ni dhaifu. Ukishaenda kujua kwamba unaenda kuolewa naye ni mwanadamu, basi haitakusumbua. Jambo la msingi hapo katikati ni kuhakikisha kwamba unampenda. Biblia inasema upendo husitiri mambo yote. Ukipenda huoni. Judy
Huoni hata makosa ya mtu.
ukiona hujapenda.
Ukishaanza kuona tu makosa ya mtu.
Ukianza kuona ujue kuna upendo unaanza kupungua. Ukianza kuona hiki mbona wewe na hivi, mbona mimi sikuelewi, ujue kuna upendo unaanza kupungua. Lakini upendo ukiwepo, you become a blind. Unakuwa ni kipofu. Hata watu wakikwambia ni mume wako anakuja saa 2 hata ujali. Sema yani mimi kwanza na enjoy. Yani sioni, yani mume wako hivi na hivi, wala kwa sababu masikio yako yamependa, na ukipenda masikio yanaziba, macho hayaoni. So sometimes yale mapungufu ambayo wengine wanayaona wewe huoni. Kwa hiyo ili uenjoy mahusiano yako, uenjoy ndoa yako, kwanza msingi uwe ni upendo. Ukimpenda mtu unakuwa uoni, ukimpenda mtu unakuwa usikii. Na hata yeye mwenyewe muhusika, hata anaweza kuwa anakufanyia vitu yamkini kwa namna labda wewe utasikia vibaya, lakini atashangaa wewe wala kwa sababu gani unampenda wala tena hata lakini ukifanyiwa jambo lile lile na mtu ambaye umpendi, oh, itakuwa ni kesi na ni shughuli kubwa sana. Kwa hiyo ukichapwa kiboko na mtu unayempenda una enjoy.
Kwa hiyo mimi huwa nawaambia, lakini jambo lingine pia wanawaambia ndoa inahitaji watu gani niseme, mmoja uwe mwehu, mwingine labda uwe punguani. Ndoa haihitaji watu wenye akili. Watu wenye akili ndoa hawaiwezi kabisa. Na kama kijana unafikiri, kama kijana ananisikiliza au binti ananisikiliza, kama unajua wewe you are very intelligent, watu intelligent ndoa haziwezi. Hawezi kabisa. Watu wenye IQ kubwa na akili nyingi sana, ndoa zinawashinda mapema. Ndio maana huwa nawaambia hata vijana nikifundisha semina, huwa nawaambia hivi, kama wewe una akili nyingi, achana kabisa na ndoa, achana na mahusiano. Ila siku ukianza kuwa mjinga, pumbavu, bwege, taila,
Maana lazima uwe mjinga, hamna namna nyingine ya kudumu kwenye ndoa.
hapo hapo ndo utaiweza, utaenjoy. Lakini ukiwa na akili nyingi, mapema sana. Yaani wewe hata miezi 6 inaweza kuwa miguu kuisha. 6 haiwezi kuisha.
Hatari aisee. Hebu tukiwa tunamalizia hapa, nataka nifahamu vipi kuhusu simu kwenye ndoa. Simu vipi? Kwani simu watu kushikiana simu au kuna watu wengine tunaona mitandaoni hadi wanadundana, mambo yanakuwa mengi. Oh, kashika simu yangu, oh, kakuta hiki. Oh. Kwani simu ina shida gani kwenye ndoa? Kwani kuna shida eti mtu akishika simu ya mwenzie?
Simu ni mitazamo. Unajua simu ni mitazamo. Binafsi mimi ukiona Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Ukiona tayari una mashaka na mwenzako, ni ishara tayari ndani yako kwamba kuna kuanza kuondoka kwenye kupatana. Kama mnapatana na huna mashaka na mwenzako, kwa nini simu yako uone shida akiishika? Si unaelewa vizuri? Lakini pili, kama unaishi naye ni mtu ambaye huna shaka naye, kwa nini uchukue simu yake? Kwa ukianza kuona hizo dalili, maanake tayari mmojawapo au ninyi wote wawili kuna kitu kimeanza kupungua. Kwa fanyeni haraka sana kuanza kukirudisha. Na mtu wa kwanza kukirudisha ni mwanamke. Hapa ni wewe ni dada, lakini ni I'm sorry kuambia ukweli. Mwenye dhamana kubwa ya kujenga au kubomoa ndoa ni mwanamke. Kibibilia, kwa sababu mwanamke namna utakavyokuwa ndivyo mume wako atakuwa. Ukiamua muende naye kimu kwenye chai ya rangi. Kwa hiyo mwanamke akijua nafasi yake, hakuna mwanaume mgumu. Hakuna mwanaume mgumu.
Kwa hiyo kushikiana simu ni sawa sio sawa? Mtumishi umeongea umebalance hivi. Ni sawa au sio sawa?
Mimi naona ni sawa kwa mawazo yangu ni sawa, ila ukiona mwenzako labda ana udhaifu kwenye simu, kwa mfano kuna mwingine shughuli zake zinahusisha watu. Nijitolee mfano. Mimi wakati namchumbia mke wangu nilimwambia hivi, unaolewa na mtu ambaye atakuwa na mahusiano na watu. Ukiolewa na mchungaji, ukiolewa na mwandishi wa habari au mtangazaji kama wewe, ukiolewa na MC, ukiolewa na mtu yoyote ambaye anahusisha na jamii ya watu, lazima uelewe kwamba huyu mtu huwezi kumtenga na watu. Kwa unapoingia kwenye mahusiano na mtu, lazima ujue naolewa na nani. Let's say leo umeolewa na mtu ambaye ni mtume fulani, labda ni declare interest kwa sababu nampenda, labda Mtume Mwamposa. Leo umeolewa na Apostle Mwamposa, anadili na watu maelfu ya watu, anahudumia maelfu ya watu. Alafu unapoamua kuolewa labda na yeye, unakuwa na mashaka na simu zake. Ni wewe ndio huelewi. Kwa hiyo kama hutaki kuwa na changamoto na simu na nini, basi pia fanya uchaguzi sahihi unapoolewa au unapooa. Kwa hiyo unapooa unadili na unaenda kuolewa na nani? Kwa hiyo mimi naamini yes, ukijua unaolewa na mtu maarufu, basi you have to be ready. Uwe tayari kupokea, na ukiona kuna changamoto uliza, na wewe unayeulizwa mueleweshe kwamba hawa ni customers, hawa ni watumishi, hawa ni hivi, hawa ni hivi, ni hivi, kwa upendo na kwa upole na kueleweshana. Yes.
Yes. Yeah.
Sawa, umejibu vizuri sana. Tukiwa tunamalizia, tunatamani kuweza kufahamu uko Mungu Kwanza kwa muda gani, lakini pia watu wakitamani kuweza kukufuatilia kupitia Mungu Kwanza wanakufuatiliaje?
Mi sina muda mrefu Mungu Kwanza. Nafikiri na kama miezi 4 kama nitakuwa sijasahau. Maana nimekuwa hapa nafikiri mwaka jana ndo nimeingia hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Kabisa kabisa. Kwanza ni declare interest mtumishi wa Mungu juu ya mbeba maono wa Mungu Kwanza Eric Brighton ni mtu ambaye nimemfahamu muda sasa. Nafikiri wewe mwenyewe pia unaelewa. Tumefahamiana kwa muda mrefu na nimefahamu utumishi wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa pia hata baada ya kuwa anafanya huduma hii, nimekuwa nikimfuatilia. Nimekuwa nikifuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hata ulipofika wakati wa mimi kuwa sehemu ya familia hii, sikuwa na maswali mengi kwa sababu nilimfahamu kabla ya kuwa hapa. Na nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu. Lakini pia nilikuwa na muda wa kumuomba Mungu. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ina watu wenye mashaka, maswali na mashaka pia ndo akili. Na wasiwasi pia ndo akili. Lakini nilijipa nafasi kuachia yale ambayo unaweza kusikia ili unaweza kusikia, je, mimi binafsi ndani yangu nasikia nini? Na hiyo ndio siri kubwa. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kusikia amani na kuwa sehemu ya familia hii, basi nikawa hapa, na kwa kweli sijajutia kuwa hapa. Kwa muda huu mchache nimekuwa hapa, nimemwona Mungu, nabarikiwa kiroho, kimwili, utumishi wangu unakuwa nurtured almost kila siku, lakini pia mahusiano nilionayo na mtumishi wa Mungu na wenzangu hapa, kwa kweli ni baraka. Yani tuna enjoy, naweza kuambia Judy, tuna enjoy. Tuna enjoy na tunamfurahia Mungu kwa viwango vikubwa, tuna experience baraka za rohoni na za mwilini. Yes.
Vizuri. Watu wanaotaka kukufuatilia wanakufuatiliaje?
Mahali hapa wananifuatia kupitia vipindi tu. Ninafanya vipindi vya maombi, saa tunakuwa na mikesha saa 4 mpaka saa 8, lakini pia mchana tunakuwa na maombi kuanzia saa 7 mpaka saa 8 tunakuwa na kipindi cha Nuru ya Faraja, pia ninasikika mahali pale. Yeah.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.